Sio kwamba hawajui unachofanya, ila wako hivyo walivyo kuhusu wewe. Mpaka pale utakapoendelea kufanya bila kuacha unachokifanya, watakuvulia kofia kuweka heshima yako kwako. Dunia ilivyoumbwa inayo mikongamano yake, ila kuwapima na kuwadhibitisha wale wanaofaa na kuwaruhusu kutokeza wanachokitaka. Mikingamo hii si mambo ambayo yapo kama ajali. Haya yapo kwa kuwa yamethibitishwa kuwepo. Rahasha, yapo hapo yalipo kwa makusudi maalum ya kupima viwango vyako vya kudhibiti, utayari wako wa kulipia gharama husika, mzuka wako wa kutaka kutokeza hilo au kutelekeza hilo, kiwango chako cha ujasiri kuelekea jambo unalolitaka. Mikingamo ni vikwazo vya asili ambavyo vitakuja kwako kwa makusudi ya kuvipima, hivyo ambavyo ni viambata muhimu kuelekea mafanikio yako. Huanzia na huanzi na kufanikiwa tu. Unaanza na misoto, kukatishwa tamaa, watu kutokukuamini, uwezo wako na kadhalika. Lengo kuu kwao ni kutengeneza uwe imara na michakato ya mafanikio ambayo kwa hakika unataka watu imara na si watu laini. Endelea kufanya unachofanya na endelea kukumbuka kuwa wanaona unachokifanya na wangependa ufanye zaidi kiwango cha kuto kuhangaika, kujitambulisha unapokuwa mahali fulani, bali wawe wanakutambua wao wenyewe na kueleza wale wasiokufahamu kuwa yule ndiye wewe. Endelea kufanya bila kuacha unachokifanya. Wanaokufanyia maana yake wao hufikiria tofauti na mtazamo wako. Kwa hiyo unachoshauriwa kwamba katika maisha yako ya kila siku, wewe unachotakiwa kukifanya sasa au baadaye ni kujifanya kile unachotaka kukifanya. Usiangalie wao wamefanya nini au wao wanafanya nini au wao wanakutambua vipi katika mtazamo wako. Basi ningeomba kuelewa kwamba katika hili la leo uweze kutambua wewe ni binadamu unatakiwa kufanya jambo lolote la kimaendeleo kwa idhini yako mwenyewe, si kwa idhini ya mtu mwingine. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi na zaidi. Kila siku tunapozidi kusonga mbele tunajifunza mengi zaidi. Hapa tupo kwa ajili ya kujifunza na kutaka yale mambo mazuri ili tuweze kuwa na misimamo thabiti katika maisha yetu. Na imani kwamba kila Mtanzania anahangaika, kila binadamu anatamani kuwa na maisha mazuri, lakini mikingamo mikubwa inakuja kwetu sisi wenyewe au kwa binadamu wengine, kukatisha tamaa au kupuuzi au kufanya jambo kwa kukatisha tamaa. Wewe usikate tamaa, fanya vile unavyoweza kufanya. Udhibiti wako ni wa kwako mwenyewe. Usiangalie watu wakutambue, isipokuwa wewe watambulishe watu wewe ni nani na unafanya nini na upo kwa lengo gani. Usisahau kusubscribe page yetu hapo chini ili uendelee kupata darasa zaidi kila siku. Asante na karibu.